Hapa pamoja na timu yetu ya madaktari kutoka China. Hii ni timu ya 34 madaktari kutoka China kuja Zanzibar kufanya kazi ya matibabu. Leo hii tumekuwa hapa na timu yetu ya Machina ambao kwanza wametukabidhi vifaa mbalimbali vya kutumia, madawa ya hospitali pamoja na vifaa mbalimbali vya kutumia hasa katika theater zetu au vyumba vya upasuaji. Sisi tumefurahi sana sana kupokea mzigo huu, mzigo ambao tutautumia kwa kufanyia kazi za upasuaji mbalimbali, upasuaji wa matumbo, upasuaji wa macho, upasuaji wa mashikio na vile vile kurekebisha midomo. Leo hapa nimekuwa mgeni rasmi wa kuzindua mradi huu wa kutekeleza kempu 8. Kempu 8 hizi za kuwa ni za teknolojia ya hali ya juu ambayo kama itatumika katika kutibu maradhi hayo, lakini vile vile kuwapa mafunzo madaktari wetu na manasi wetu namna ya kutumia vifaa hivyo, lakini vile kufanya kazi hii ya upasuaji. Ambayo itashughulikiwa hapa kwanza ni masuala ya kurekebisha midomo ilipasuka, mdomo sungura. La pili ni masuala ya matumbo ya uzazi na mayoma na mambo mengine. Lakini mengine ni macho, matibabu ya macho, matibabu masikio, koo na pua. Lakini vile vile katika masuala ya kutoa taaluma ya mapunguzaji au upunguzaji wa kutumia antibiotic kiholela holela. Na mipango yote itafanywa katika kipindi hiki kuanzia tarehe 2 Julai. Lakini vile vile watatoa mafunzo madaktari wetu kufanya upasuaji kwa kutumia njia ya matundu na sio upasuaji wa kutoa kila kitu nje. Kwa hivyo zote hizi ni taaluma mpya ambazo tolewa kwa madaktari wetu.
The Technical Enhancing Program aims to further to enhance Zanzibar's medical service capacities and promote in-depth and practical cooperation between China and Zanzibar through expert free clinic, technical training, and equipment donation.
Endelea kutoa mashirikiano ya karibu sana kwa wataalamu wetu hawa kutoka China, lakini pia kuweza kuvitunza vifaa hivi na kuweza kuvitumia kwa uangalifu mkubwa ili viweze kutoa huduma kwa wananchi waliokusudiwa kwa muda mrefu zaidi kama vile ilivyokusudiwa na serikali ya Zanzibar kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China.
Is our launch ceremony of 2025 Medical Technology Enhancement to Zanzibar and the handover ceremony of Huai'an First People's Hospital to Zanzibar. It's our honor to take part in the medical service for Zanzibar people, and we will continue doing our best to save free clinic and free medical medicine and free equipment to all of the Zanzibar people. Thank you.